وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. وأحثكم أيضا باستكثار على الصلاة بنبيكم صلى الله عليه وسلم، فإنه قال: أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة فإنها مشهود تشهده الملائكة، وإن أحدا لن يصلي علي إلا عرضت علي صلاته حتى يفرغ منها. فقال أبو درداء: قلت: وبعد الموت يا رسول الله؟ قال: إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. فقال أبو درداء: فنبيكم حي يرزق. أحبابي في الله، خطبتنا اليوم بعد توصيتي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، سننظر في ملامح أنواع الظلم. Watukufu Islam, hotuba yetu fupi ya siku ya leo, baada ya kuhusiana katika swala zima la uchamungu, kumcha Allah katika nyakati au hali ya usiri na ya uwazi, tutazungumzia kwa ufupi dhulma na aina zake. Tutaanzia hapa. Dhulma ni nini? Wanawachuoni katika ilmu la aqida, mambo ya aqida ya kiimani, wanaizungumzia dhulma kuwa ni mtu kuiweka haki pahala isipostahiki. Kila kitu kina sehemu yake. Haki inatakiwa iwekwe sehemu inayostahiki haki hiyo kuwekwa. Ikiwekwa sehemu ambayo si sehemu yake, tayari jambo hili hugeuka kuwa ni dhulma. Kawaida ya kanuni, Kiarabu zinaitwa kaida, huwa ikizungumzwa ni kitu kimoja ambayo lazima kijumuishe maana nyingi, kibebe vitu vingi ndani. Tayari ukiangalia tamshi dhulma Ni kuiweka haki pahala ambapo si stahiki yake. Msemo huu una maana ambayo ni tadqiq ya undani zaidi. Kila kitu kitaingia sehemu hii, ikiwa kitawekwa ambayo sio sehemu yake, hugeuka msemo huu inakuwa ni dhulma. Ile haki haitokuwa ni haki tena, inabadilika msemo, jina inakuwa ni dhulma, sababu imeenda kuwekwa sehemu ambapo haistahiki haki hiyo kuwekwa hapo. Waliposema hivyo, hebu tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira ya dhulma aliigawanya vipi? Baada ya kuonekana kwamba dhulma ni kuiweka haki sehemu ambayo sio stahiki yake, Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, adh-dhulmu thalathatun, dhulma ziko aina tatu. Dhulmun la yaghfiruhu Allah, wa dhulmun yaghfiruhu, wa dhulmun la yatrukuhu Allah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhulma ziko aina tatu. Dhulma ya kwanza, kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi dhulma hiyo, na dhulma ya pili, kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe mja wake dhulma hiyo, yaghfiruhu liman yasha, kwamba Allah humsamehe mja wake amtakaye pindipo akifanya dhulma ya sampuli hiyo. Wa dhulmun la yatrukuhu Allah, na dhulma nyingine ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haiachi kupambania haki juu ya dhulma hiyo, hamwachii mja wake nafasi. Akifanya dhulma hiyo huchukua dhima ya kupambana naye, hata yansura alhaqa, mpaka Allah mwenyewe aichukue haki hiyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fadhulmu alladhi la yaghfiruhu Allah ashirk, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe mja wake akifanya dhulma hiyo ni shirki. Mtu yeyote akifanya shirki, Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi dhambi hili ikiwa atakufa kabla hajatubia juu ya shirki aliyoifanya. Na kutubia juu ya shirki maana yake ni kusilimu. Hakuna mushriki Muislamu. Yaani tuvunje jina Uislamu na shirki tuliunganishe liwe jina moja, kwa maana jina mseto, huku ana Uislamu na huku ana shirki. Hakuna dini ya namna hiyo. Ukishasema ni mushriki si Muislamu, na kutubia kwake ni kurejea katika Uislamu kabla hajafa na shiriki yake. Walikuwa masahaba wengi ni washirikina kabla ya kusilimu kwao, walipoachana na shirki wakasamehewa Uislamu unafuta yale yote yaliyotangulia. Lakini la ajabu na kweli, hivi leo unaweza kuta mtu anasali, anafunga, anahiji na anapewa jina la Uislamu, lakini anafanya shiriki zile ambazo ni bawaha za waziwazi, wala sio za kujificha. Yeye anajijua na Mungu wake anafanya shirki, lakini anafanya shirki huyu ana sifa hii ya matendo ya Uislamu, lakini mushriki. Hawakuwa na sifa hiyo maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani akisema mtu ametoka katika shirki harudi tena. Kwa hiyo washirikina katika zama hizi za mwisho ni wabaya kuliko washirikina waliokuwa katika qurunul mufaddala, ni wabaya. Tukiondoka kwamba hakuna mushriki Muislamu, bali mushriki ni mushriki, ndio dini yake, na Muislamu ni Muislamu. Hatusemi kwamba Muislamu hawezi akafanya dhambi katika madhambi makubwa, ila dhambi la shiriki hana Muislamu. Kama mtu ana sifa ya Uislamu lakini ndani ya moyo wake ana ushirikina, ajijue kuanzia sasa si Muislamu, arudi asilimu, ndio toba yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shirka la dhulmun adhim. Akatumia neno dhulmun Allah subhanahu wa ta'ala katika kipengele hichi cha aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna shirka la dhulmun adhim. Kaisoma aya hii mbele ya maswahaba kwamba hii ni dhulma kubwa akifanya mtu ibada ya shirki. Hatuna maana kuingia katika shirki na milango yake, hii haisameheki, ni katika dhulma ambayo haisameheki, na shirki katika majina yake mengi iliyoitwa ni dhulma. Luqman alimwambia mwanaye, ya bunayya la tushriki billahi inna shirka la dhulmun adhim, ni dhambi nzito miongoni mwa majina ya shirki ibada mautihim. Aya inasema hakika Allah hamsamehe mja yeyote anayemshirikisha, hamsamehe madhambi yake, lakini madhambi mengine makubwa tofauti na shirki Allah humsamehe amtakaye. Murtakibu al-kabira, anayefanya madhambi makubwa tahta mashiati llah, in shaa adhabahu yawma al-qiyama wa in shaa ghafara lahu. Hii ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Akitaka Allah atamwadhibu siku ya Kiyama kwa madhambi yake, na akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe mja huyu, lakini bado ni Muislamu, atamsamehe asiingie motoni, kwa uthibitisho wa Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inazungumzia mradi wa kusamehewa madhambi ikiwa mtu atakufa, lakini dhambi la shirki litasameheka kwa mtu akitubia akiwa hai, akaachana na shirki akawa Muislamu. Kutubia kwake ni kusilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna shirka, akasoma kipengele hichi cha aya, inna shirka la dhulmun adhim wa amma dhulmu alladhi yaghfiruhu Allah fa dhulmu al-ibadi anfusihim fima bainahum wa baina rabbihim. Ama dhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake, na katika mtiririko huu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisamehe. Madhambi haya nayo yameitwa ni dhulma, lakini si katika shirki, ni yale madhambi anayotenda mja kumwasi muumba wake katika madhambi makubwa. Ili Allah amsamehe mja huyu ni sharti atubie, aachane na madhambi haya, ndio atamsamehe.
Katika masharti ya toba juu ya msamaha huu katika dhulma hii ni lazima atubie toba ya kikweli kweli, Allah atamsamehe, kwa sababu amethibitisha katika hadithi sahihi, hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl. Ananyosha mkono wake usiku ili apokee toba za waliofanya madhambi mchana, na mchana hunyosha mkono wake ili akubali apokee toba za waliofanya maovu usiku. Ovu lolote katika madhambi makubwa akitubia mja wa Allah anakubaliwa toba yake. Maovu anayofanya mja kati yake na muumba wake, ndio pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law lam tukhti'u la adhhaba Allahu ankum wa la ata biqaumin yastaghfiruna Allaha fayaghfir lahum. Kama mngekuwa nyinyi ni wakamilifu mkaumbwa kama malaika ambao ni la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawana sifa ya kumwasi muumba wao. Tungelikuwa na sifa hiyo, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asingelikuwa na haja ya umma wa namna hii, Allah angelituua wote, halafu akatengeneza kaumu nyingine, akaumba kaumu nyingine yenye sifa ambayo wanakosea wanadamu hao, sifa hiyo ndiyo yao, ndio ukamilifu wao, lakini kukosea kwao wanarejea haraka kumwomba muumba wao msamaha juu ya madhambi yao, kisha akawasamehe. Madhambi yanayofanywa makubwa haya, akitubia mja wa Allah, Allah anayasamehe madhambi haya, na asipotubia akafa nayo vile vile, tumesema kwamba anakuwa tahta mashiatillah, in shaa ghafara lahu wa in shaa adhabahu yawm alqiyama. Na hali hiyo itakuwepo siku ya Kiyama. Akitaka Allah atamwadhibu mja huyu, na akitaka vile vile atamsamehe moja kwa moja bila kuingia hata peponi, bila kuingia motoni. Lakini kuna kaumun wataingia motoni, halafu wataoshwa kwa maovu yao, wataadhibiwa kwa maovu yao. Kalima ya shahada ndio itakuwa sababu ya wao kutoka motoni, hawatokaa milele motoni. Hii ni akida ya Sunna wal Jamaa kwamba alofanya maovu makubwa tofauti na shiriki akafa nayo hakutubia, ataingia motoni, lakini hatokaa milele motoni. Hawa watakaosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi yao makubwa bila hata ya kuingia motoni, anawajua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa Mtume akasema, wa dhulmun yaghfiruhu Allah wa dhulmun la yatrukuhu Allah. Kuna dhulma nyingine akifanya mja, Allah subhanahu wa ta'ala haiwachi dhulma hii, anaitetea mwenyewe kuinusuru haki hiyo. Na hapa kunahitajia ufafanuzi, na hapa ndio dhulma zimetagaa nyingi, zimetawanyika nyingi. Miongoni mwa dhulma hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sheria, ni lazima dhulma hii inapofanyika haiwezi kukubalika toba yake mpaka dhulma hii, haki hii irejeshwe. Miongoni mwayo qatlu nafs bighairi haqi, kumuua mtu bila sababu. Na sababu ya kumuua mtu bila sababu yoyote iliyozungumzwa hapa ni kwamba sheria ya Uislamu, ili mtu auliwe kwa sababu mahakama ndio itasimamia kwamba huyu ana sababu ya kuuliwa na yeye, kwa sababu ima aliua au zani thayib, au mtu aliyozini ambaye yuko katika hisani ya ndoa, au mtu aliyofanya dhambi zito linalotakiwa dhambi hili kuondoshwa nafsi yake kama liwapi na mengine yatakayoonyesha hivyo, kisas na haya tuyazungumza. Hili dhambi ndio linathibitisha Dola itamhukumu mtu huyu kwamba ameua nafsi bila ya sababu ya msingi, lakini sababu ya msingi itapelekea dola kushika dhima ya kulitekeleza hukumu hii na sio mtu binafsi. Mtu hana hatia, akiwa na hatia huhukumiwa na dola, sio mtu binafsi wala kikundi cha watu. Akiuliwa mtu huyu tayari amefanyiwa dhulma. Ndio maana Allah asema, waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl. Aliyeuliwa kwa dhulma, na tulisema dhulma ni kuiweka haki sehemu ambayo sio stahiki yake. Kwa maana unapomuua mtu hastahiki huyo mtu kuuliwa. Haki ya kuuliwa dola inayo mpaka iwe na vithibiti vya kuonyesha kwamba huyu anastahili kuuliwa. Hapa kwenye kuiua nafsi, kama ataiba mtu viatu msikitini, watu kwa jaziba zao eti ni mwizi, wakamshika na kumtia matairi wakamchoma moto. Huo ni mfano. Wamefanya dhulma hawa, wamemuua mtu na sio stahiki kuuliwa. Mtu akaingia akaiba sehemu fulani, ametoka na kijunia cha mkaa, wanamtaa wanatoka na tairi, wanamtia moto, anakufa. Wamefanya dhulma hawa kwa kumuua mtu huyu, hastahiki kuuliwa. Ni wangapi katika sisi Waislamu wenye dini hii tunawasulubu kwa kuwaua, kwa sababu sio kwa kumtia moto tu, wanampiga marungu mawe mpaka mtu anakufa. Wamefanya dhulma. Alichokifanya kinastahiki kufanyiwa hili mlilolifanya? Eti ule mhemko kwamba wezi wametuchosha sana, huyu anatakiwa tumpoteze kabisa. Ameiba hilo gunia la mkaa au unga debe moja au shilingi 200,000, wanaenda kumvunja vunja miguu kamkata, hawezi kutembea tena. Uliambiwa hukumu ndio iko hivyo, na unaona ni jambo la kawaida kabisa. Mbona huyafanyi hayo kwa mla riba? Mbona huyafanyi haya kuwachoma moto na matairi wanaokula rushwa? Mbona huyafanyi haya kwa wanaofanya ghishi na udanganyifu, tapeli? Umeona kwa hilo tu ndo katika madhambi makubwa ya kutisha. Mbona hulifanyi hilo na kwa wengine wanaofanya madhambi ya uongo na shiriki ambazo zinajulikana? Mbona hulifanyi hilo? Ibilisi amewaingia watu kiasi ambacho wanaona kwamba hiyo ni dhulma ambayo mtu anatakiwa aondoke duniani. Kumbe ni dhambi katika madhambi makubwa ameyafanya mtu na anastahili kutubia, na wala hatakiwi kufanyiwa hukumu kama hiyo. Qatlu nafs, kuiua nafsi kwa dhulma. Allah anasema yeyote atakayeuliwa kwa dhulma, ukamchoma mtu moto, ukampiga marungu akafa, ikafika siku ya Kiyama, huyo mtu ni safi kwako wewe, lazima anakuja kudai haki yake. Pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna man almuflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Qala almuflisu man yati yawma alqiyama waqad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, fayukhadhu hadha min hasanatihi fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhim ukhidhat khatayahum faturihat alayhi thumma yutrahu fi an-nar. Mnamjua mtu aliyofilisika ni nani? Wakasema aliyofilisika tunamjua ni mtu ambaye hana maji pesa, hamiliki mali yoyote, si katika fedha wala dhahabu, tunamuona ni mtu wa mavumbi tu. Akasema hapana, mtu aliyofilisika ni yule wa siku ya Kiyama atakayekuja amemtukana huyu, Alifanya dhulma kumvunjia heshima, alimpiga huyu na hukumu haikutekelezwa huku duniani. Alimfanyia dhulma ya kumpiga, kumvunjia heshima yake. Alimsingizia uzinzi huyu na alimuua mtu huyu. Hawa wote watakuja siku ya Kiyama, kila mmoja anasema ya Rabbi, huyu alinifanyia kadha, anataka nilipe haki yangu, sikustahiki mimi kuuliwa, aliniua kwa ajili gani? Kama niliiba, hukumu ya wizi ipo, kwa nini sikutekelezewa hiyo akaniua? Nataka nilipe dhuluma yangu alonifanyia. Yataangaliwa mema yake yote, watagawiwa wale wanaodai haki zao. Nani atalipa dhuluma ya nafsi? Yakiisha mema yake, hawajatosheka malipo wanayolipwa, Allah atabadilisha kibao, atachukua maovu yao yote. Lile la wizi uliomuua nalo litachukuliwa, unapewa wewe, kisha udumbukizwe nalo katika moto. Hiyo ni dhuluma ya kuua. Lakini haikutosha hapo, kuna dhulmu rishwa, dhulma ya rushwa. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashazungumza, laana Allahu rashi wal murtashi, kwamba mtu anayefanya kitendo hichi cha rushwa ni mal'un. Allah anashusha laana, hakuna baraka kwa mtu huyu, ni balaa. Lakini haikutosha, laana Allahu akila riba, dhulmu riba, anayekula riba pia amelaaniwa, anayelisha riba amelaaniwa, anayeandika na anayeweka ushahidi, wote hawa ni laana na washukia. Hizi zote tunasema ni dhulma. Anajidhulumu mtu mwenyewe kwa kufanya maovu haya makubwa, na madhambi haya yanatubika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sharti urejeshe hizi dhulma kwa wenyewe. Neno samahani naliona neno dogo, kuomba radhi. Akawa mtu amemtusi mwenzake akamwambia, bwana nisamehe, nimekukosea, halina malipo yoyote, kwamba utakuwa umemlipa kusema nimekusamehe na wewe kuomba radhi, utakuwa umempa cheo kikubwa sana. Hakuna kinachoonekana zaidi ya kuona kwamba huyu bwana ana ubinadamu na heshima na adabu, kaona amefanya kosa, ameniomba msamaha, nimemsamehe bwana. Hana kiburi mtu huyu, kwamba ni kalima ndogo ambayo inaondoa kiburi ndani ya moyo wa mtu. Sasa umemtukana mtu, umemvunjia heshima yake, alafu unajidai wewe tena tu unaendelea kuwa na jeuri. Mimi siwezi kumwomba radhi bwana, kwani yeye nani? Kabira nkana au saghira, iwe ni mtu mzima au ni kijana mdogo, umemkosea adabu, haijalishi umri, ukamwambia samahani, hii tayari ushafanya nini? Ushafanya moja katika sharti la toba, umesharudisha haki yake, umempa heshima yake. Kinachofuata sasa, muombe Allah msamaha juu ya tusi ulomtusi, atakusamehe. Na achana na tatu, achana na zoezi la kumtukana yule bwana, achana na tabia kutoa matusi. Ndio masharti haya matatu. Unarejesha haki yake, hivyo umemvunjia heshima, umempiga, inategemea ndio umemuumiza kiasi gani. Si tu samahani, kuna mengine ya kulipiza kisasi. Haya ndio tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna dhulma ambayo Allah haiachii, haisamehi mpaka aitetee mwenyewe. Miongoni mwazo ni kuvunja heshima za watu, tofauti na rishwa na riba. Hizi nitakiwa urejeshe haki yake. Usiishi ona unaishi starehe tu. Iko siku watu watachukua haki zao, watachukua haki zao. Kuna dhulma ya kuto kulipa deni la halali. Mtu amekopa na ana uwezo wa kulipa, halipi, hataki. Sasa siwezi kukulipa mimi, sina hela ya kukulipa, na wala usinifuate tena. Sio yule ambaye hana uwezo wa kulipa na anataka kulipa. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia, akafa na hana uwezo wa kulipa siku ya Kiyama, na hakuna mtu anamlipia.
Ya Kiyama anakuja anadaiwa, Allah anatetea mwenyewe kwa kumwambia, kwa nini usimsamehe mja wangu? Unaridhia msamehe mja wangu ili nikusamehe madhambi yako? Ni nani atakayekaa kwenye senta asema simsamehe mimi? Allah anamuuliza, unaridhia ni umsamehe mja wangu haki yako ili nikusamehe madhambi yako? Hapana shaka kwamba wewe unauoga na madhambi yako. Sema ya Rabbi, nimemsamehe. Basi Allah anamwambia faqad afautu anka, nimekusamehe madhambi yako yote. Sio kazi ndogo. Ni yule alochukua deni lakini ana lengo la kulipa na hana cha kulipa. Tumesema haki hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiachii mpaka siku ya Kiyama, deni anasimamia kwa mtindo huu. Kuna dhulma akli amwali nnas, amwali almuslimina kanat au daula. Kuna dhulma ya kula mali za watu. Mali za watu, achana na hizo tulizozungumza kwenye rushwa na riba na utapeli. Mali ambazo ni auqaf, kuna auqafu ambazo zinadumu haziishi, hizo ni wakfu, mali za wakfu zinaendelea hata kama wenyewe waliotoa walishaondoka. Na kuna wakfu ambao ni wa masaa tu, mtu anakuja anakwambia, shekhe, nimetoa hizi 50,000 ni sadaka hizi. Huu ni wakfu, hautulii sehemu moja kwa sekunde, unahama unaenda kwenye sehemu nyingine, lakini ni wakfu huu. Ukiula tayari umeshakula mali za watu, siku ya Kiyama lazima ulipe tu. Wanaokula mali za dola vile vile, mali za jamii, hii ni dhulma, lazima watazilipa. Adi ibn Umaira radhiyallahu anhu wardah anasema, istamala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan ila sadaqati yuqalu lahu Lutbiyya. Anasema Adi ibn Umaira kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa majukumu, akampa kazi mmoja katika masahaba akijulikana kwa jina la Lutbiyya. Akaenda akakusanya zile zaka akaja nazo. Alipofika akasema, falamma jaa biha faqala hadha lakum wa hadhihi uhdiyat li. Alipokuja nazo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, hizi ndio ulizonituma rasmi kukusanya, nimezileta hizi hapa, lakini hizi pembeni huku ni zangu mimi, nimepewa mimi zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akumjibu, akapanda kwenye mimbar. Anasema Ali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda kwenye mimbar, fahamida Allah wa athna alayhi faqala fa inni astamilu ahadan minkum ila sadaqa fayati wa yaqulu hadha lakum wa hadhihi uhdiyat li, ama jalasa fi abihi wa ila baiti abihi wa ummihi in kana sadiqan fayatihi dhalik. Anasema hivi kweli inaingia akilini, mimi nimempa mtu kazi, kakusanya zile zaka ulete, ameenda amefanya, amezikusanya akaleta, anakuja hapa ananigawia mafungu, ananiambia hii ndio sadaka, hii ndio zaka halali, na hii ni zawadi nimepewa na wale wanaotoa zaka. Kwa nini hakukaa nyumbani kwa baba yake na mama yake kama yeye ni mkweli katika moyo wake, alafu hizo zawadi zimwijie bila mimi kumtuma? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anawathibitishia maswahaba kwamba hii alosema huyu ni ghishi, ni dhulma, ni mali zote za Waislamu. Angemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni zaka katika faradhi zilizotoa na hii ni zawadi wametoa, zote hizi ni za Waislamu. Asema hizi nimepewa mimi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote nitakayempa majukumu haya, fa Minkum, akachukua chochote katika nyinyi, fa innahu ghululan yati bihi yawma alqiyamati yahmilu, hakika hiyo tayari amefanya ghishi na dhulma na udanganyifu, atakuja siku ya Kiyama ameibeba. Usione kwamba hii ni ya umma ukaitumia tu, hii ni dhulma. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka pahala gani huyu sahaba. Dhulma hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haiachi, ikiwa ni mali ya jamii ya Waislamu ambayo inanufaisha majambo yanayowahusu wenyewe, au mali ni ya dola inasaidia maendeleo ya jamii, akawa anajichukulia fisadi moja tu anatumia, hiyo ni dhulma. Lazima siku ya Kiyama atakuja nayo ameibeba. Riwaya nyingine akasema atakuja mtu yule bwana alikuja na mangamia na kadhalika, atakuja mtu siku ya Kiyama amembeba ngamia, huku anatoa sauti kali ngamia kumlalamikia mtu yule. Au akaja mtu na ng'ombe, bakaratan lahu laha khuwarun, akaja na ng'ombe akinguruma juu ya dhulma iliyofanywa. Au shatun ta'yar, au akaja na mbuzi akipiga makelele huku amembeba siku ya Kiyama, kisa amewekwa katika mali za auqaf akatumia yeye kwa maslahi yake. Hichi kipengele ni kigumu na ni kizito katika auqafu ambazo hazihamishiki na zenye kuhamishika na ambazo vile vile hazidumu kwa muda mrefu, lakini tayari imeshatolewa ni wakfu, sio haki yako kuitumia. Watukufu wa Islamu, dhulma ni pana, dhulma ni pana, na imezungumzia mazingira tete na mazito tofauti. Usifikiri dhulma ni kuchukua tu kitu cha mtu ukajihisi kwamba hiyo ndio dhulma, lakini kuna mengine unayafanya kumbe umo ndani bila kujijua kwamba hapo unafanya dhulma, mpaka kumtukana mtu, kumpiga mtu, kumvunjia heshima yake. Tumeyaona haya yote ni dhulma. Adhulmu fil a'rab. Wa aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum والمسلمين جميعا فاستغفروه انه هو البر الكريم وسيقنوا بالإجابة. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه. عباد الله، أوصيكم تارة ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. وأيضا أحثكم تارة بصلاة على نبي الله صلى الله عليه وسلم، فإن الله قد أمرنا بذلك وحثنا بذلك، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين وبقية الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأموالنا وأهلنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروه يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما نصنع.